Mwanetu anatoa Kibunda, Kibunda Msimbazi.
Jezi mbili.
Baba, nimeziona.
Wamesema tutoke nazo, lakini kwa hii jasho lazima nitoke nazo. Kwa hii jasho inatoka lazima nitoke nazo.
Kwa nini sasa?
Hii hapa mimi nashika hivi tu 70 hela, nashika hivi 70 hela.
Unatumia jeuri au? Ubabe au?
Lazima tu wataniruhusu. Toka asubuhi tupo hapa mpaka ndala imekatika.
Saa ngapi umekuja huko?
Saa 12 asubuhi tupo hapa.
Umewaia nini?
Tumewaia jezi mwanangu, si tuna jezi.
Okay, sawa. Naomba uzungumzie kwa kidogo tu jezi za Simba za mwaka huu.
Alo, zipo bomba sana. Uongozi umejitahidi, yani ziko bomba, ukiangalia ya blue, ukiangalia nyeupe, ukiangalia nyekundu. Yani mimi nataka hata nyeusi. Wanikoshe zaidi.
Sawa, kesho ni tukio la Simba, unalizungumziaje wewe?
Kama kawaida ndugu yangu, tutajaa kama wote. Yani kama unavyotuona hivi kwa Vunja Bei jinsi tulivyo ndio uwanja wa Taifa nao utazisema kama hivi hivi ulivyo. Mule mule.
Mtani jana kaokoa.
Hakuna mtani jana matokeo mabovu. Baraka Mpenja baada ya kutangaza kitu kidogo yani anataka kujitambulisha jina, ngoma tayari imeshaingia. Sasa yani anaanza vipi bwana? Matokeo mabovu, wa jamani wabovu tunawajua. Maneno mengi tu mitandaoni. Oh, sijui ya Victown, ya Victown wanadanganya watu, oh sio ya Victown. Watu wala si Waswahili unajua.
Sawa, watu wanasemaje?
Si Waswahili, nisikilize kwanza, si Waswahili. Unaposema Victown mwanangu sio mtu ajua Ulaya. Kumbe yupo hapo Dege Beach tu. Yupo Dege Beach.
Sawa, watu wanasemaje? Ni kwamba mnatukana mamba wakati hamjavuka mto.
Sisi ndio tunatoka na mamba. Ili hii sherehe si ya kwetu, kila mwaka ya kwetu. Wao wametuiga sisi kama mkubwa. Sisi ndio wenye Simba yetu. Sisi ndio wenye nchi yetu sasa ndio tunajua kesho tunaenda kufanya nini. Ile jana ilikuwa send off jana. Jana ilikuwa send off. Kesho ndio ndoa yenyewe.
Nakubali mwanangu.
Nakubali sana.
Sawa, tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Simba wakiwa wananunua jezi leo kutoka kwenye duka la Fred Vunjabei. Huyu ni muuzaji, ni mfanyakazi. Njoo njoo hivyo mwanangu. Njoo tupige story na kwaje? Uko poa?
Kama vipi? Fresh.
Wewe unauza nguo hapa. Nyanyua jezi zako bwana.
Muhimu.
Tuambie matokeo, ujio wa jezi za Simba, mashabiki mwitikio ukoje?
Mashabiki ni kama unavyoona mwitikio ni mkubwa bro. One time, one time, one time.
Mwaka huu na msimu uliopita, kwa sababu ni mwaka wa pili kwa Fred.
Kubwa.
Unazungumziaje?
Kubwa. Kubwa naomba basi.
Cheki hapa.
Sawa, mzee wangu, heshima yako.
Kubwa nyingine. Safi baba, bomba baba.
Wema. Unachukua ngapi?
Nataka kubwa kabisa. Sasa hapa tuzungumze.
Sawa. Jezi
Toa lebo, toa lebo, toa lebo.
Lebo inatakiwa iwepo.
Toa lebo.
Itoke.
haina shida, haina shida.
Basi naomba tuzungumze.
Okay. Mbali na uchelewaji wa jezi, lakini kuna kitu ambacho nahisi Simba wame disappoint mashabiki zake.
Yaani sisi tuko njema, jezi imechelewa lakini iko njema. Wana Simba, vaa jezi, kesho tukutane Lupaso. Vaa jezi, nunua tiketi, tukutane Lupaso. Hii ndio Simba. Jezi unaenda mpaka ukweni, unakwenda kuoa. Jezi iko njema kabisa.
Okay.
Tuko pamoja.
Sawa, wewe ni mkongo, umeshuhudia jezi nyingi za Simba.
Ndio.
Za mwaka huu zimesifiwa sana mitandaoni.
Bwana, hii jezi hatari.
Zinafanana jezi za mwaka gani labda?
Hii jezi kama jezi aliyovaa Mavugo. Kama jezi aliyovaa Mavugo. Lakini jezi iko vizuri, wana Simba tuendelee kupendeza.
Sawa, wana Simba wanasemaje? Jezi imekuja kali sana. Labda mafanikio yatakuwaje?
Msiofu, tukutane mwanzo wa msimu. Jambo letu tunalianza tarehe 8, tukianza tarehe 8 tukutane tarehe 13. Baada ya tarehe 13 tukutane tarehe 17, mnyama anapoanza kufanya mambo yake.
Sawa, watu wanasema jana mtani kafungwa, alafu mashabiki wa Simba wanaanza kuwatukana na kuwakejeli.
Okay.
Wanahisi kama mnatukana mamba.
Hiyo sisi haituhusu. Wameshindwa kucheza mpira, tukutane mashindano ya kimataifa.
Price.
Ika kitu kimoja, I say, tumeomba tuchukue jezi moja. Nitaka kuchukulia familia. Sana. Kwa tibu. Anyway, tuchukue tu moja inatosha ili tumwachie na mwingine ambaye hajapata. Wote tufurahi kesho.
Sawa, wewe ndani una jezi ngapi za Simba?
Ndani, I said na misimu karibia 6 iliyopita nyuma. Hii hapa hii kama unakumbuka hii. Hii jezi unaikumbuka?
Jezi tunaonyeshwa jezi hapa.
Hii jezi unaikumbuka hii? Tulifanya mambo makubwa sana Afrika. Hii jezi tulifanya mambo makubwa sana. Ila kwa sababu mwaka huu, msimu huu tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi, nikakumbushia hii jezi nivae leo.
Umekuja nayo?
Kwa sababu hii inaenda kufanya mambo makubwa zaidi. Na hii nadhani unakumbuka kumbukumbu yake. Yes. Nimeamua kuivaa leo, inakaa begani. Jezi ya mke wangu, tunabeba jezi moja. Da. Namuomba sana Vunja Bei. Kama kesho kesho kutwa tupate nguo za wake zetu.
Wewe umejiuliza labda kwa sababu gani ametaka jezi moja?
Nadhani ni kwa sababu wote tupate. Wote tupate. Mimi nikipata kwenye familia, hata familia yangu imepata. Lakini jirani yangu anakuwa hajapata.
Jana vipi?
Mtani kalala. Atafanyaje? Kazoea kulala, kalala.
Watu wanasema mtupa mamba mjavuka mto.
Hatuwezi, haiwezekani, haiwezi kawa hivyo.
Simba anaweza angalia.
Si kesho njoo blaza, nakupa namba yangu ya simu utanipigia.
Mimi nipo, mimi nakuja.
Namba yangu ya simu
Hii Manchester United.
Mbona umevaa Manchester?
Si mnyama afu pia Manchester. Yaani ukivaa Manchester, yaani umewakilisha mnyama.
Sasa kwani usive mnyama na kwa tukaja leo?
Yaani nimekuja nimewakilisha nyekundu na kuja kuchukua jezi ya Simba nyekundu. Nimeipenda ya kibabe.
Lakini unachukua moja.
Nachukua moja tu hapa, tunaruhusiwa kuchukua moja ili wote tupate. Wana Simba tumekubali kuchukua jezi moja moja ili wote tupate.
Maliza na wanao watani.
Wanangu watani na namwakilisha mwanangu Daudi, namwakilisha ndugu yangu Joseph, mtani huyo. Mwingine namwakilisha kabisa mwanangu sana, Devi popote alipo, huyu anafahamika Vingunguti, anaonyesha mpira, tunamkubali sana mwanangu.
Limeisha hilo.
Hiyo imeisha.
Jana mtani kagongo.
Mtani kafa 2 na tarehe 13 anakufa 3.
Hiyo kesho mnashinda ngapi?
Kesho tunapiga 5 kile 5.
Ndio mnyama mfalme.
Tukupita sasa. Hii ni Simba Sports Club. Hatuna shaka.
Nakubali.
Tukutane kesho kwa Mkapa, atoki mtu.
Mwanetu hapa kashachukua mweupe. Baba.
Ah, mwanangu nimewaka mwanangu. Au unasemaje hapo?
Umewaka?
Wewe wenyewe kwanza ni huu ni kwele kweche ni shanga laana ise.
Huwa kwenda kutongozea kabisa watoto.
Kwanza yenyewe mali imesimama mazee. Ila sasa kitu ametupeni kitu ni moja man. Yaani kitu
Wanataka Simba, wana Simba watu wapate jezi labda.
ndio wanataka hivyo, lakini sasa process wangetangaza hata kidogo hata wakajua. Unajua kule nje watu wanapambania Yaani wanapambania kinyama man.
Uchao.
Yaani unavyoona hapa nimepanda huku nyuma huku man.
Yaani kweli.
Alafu nimekuja kuchukua pisi 100.
Aisee, pole sana. Ni pole sana mwana.
Sikujua kama ni pisi unachukua moja, nimekuja kuchukua pisi ngapi?
100.
100.
Na umepania bwana.
Lakini nakuta pisi moja mwanangu.
Umepania.
Ah, really man, ametumicha man.
Sasa watu wanaenda kesho hapo ukichukua 100 watu watavaa nini? Ngoja niendelee kupiga story na wanao. Wanetu. Kava la simu jekundu, ameshikilia hela nyekundu, amevaa jezi nyekundu, amevaa kofia nyekundu. Unamwambia nini? Huyu ndo mnyama.
Mimi ndo mnyama.
Mwaga upwepwe baba.
Mimi nafurahi kupata jezi ya Simba kwanza. Nampa pongezi mwekezaji wa Simba anayetengeneza jezi. Na naomba endelee kutoa jezi kwamba hii jezi inaweza kuenda kuolea jezi kama hii. Kesho umeshajipanga na risiti ipo ya uwanjani. Sio kwamba amenunua jezi.
Hadi risiti.
Yaani tiketi ya kuingilia
Bana, ngoja tuangalie tiketi ya uwanjani kesho hiyo.
mpaka tiketi hii hapa.
Awe.
Sasa tuna maneno.
Awe.
Sisi tunaamini timu yetu.
Awe.
Tunaamini inaenda kuwapa furaha wana Simba wote na viongozi wetu kwamba sisi bado tuna upendo na klabu, tutajitokeza kwa wingi, tutaendelea kuwapa moyo na pongezi pekee ziende kwa Babra.
Okay. Sawa, kesho naishi nani anatia magoli kesho?
Kesho Simba haina mchezaji mmoja, sisi sio kama upande wa pili.
Striker.
Seka yupo. Kesho Okra atatupia mbili kesho.
Mtani jana kalia.
Ndio ujue mimi nafananisha Yanga na Mandonga. Maneno mengi, vitendo hamna.
Hamna. Sawa, mimi nakubali sana mzee wangu.
Haya.
Tuendelea kupiga story na wanetu kutoka Simba Sport Club. Basi sawa, njoo kwa dada yetu hapa kidogo. Mambo?
Ye, poa.
Uko poa?
Niko poa, niko ye.
Sawa, umeshanunua jezi?
Ndo kwanza hii nimeivaa, nasikia mtu mmoja jezi moja, kwa hiyo imebidi niweke mapozi kwanza.
Kwa nini?
Kwa sababu inavyoonekana kwamba mzigo ni mdogo, kila mtu lazima apate.
Kwa ukubwa wa Simba na kuambia kuchukua jezi moja sahihi?
Kiufupi sio sahihi, lakini yote inatokana na sababu. Uwezo ukaambiwa ukachukua jezi moja, kati misimu yote tunajua tunanunua jezi jumla na reja reja. Kwa hiyo huenda kuna sababu iliyofanya haya yote yaweze kufanyika.
Sawa, mmemechisha miwani, kitambaa na jezi.
Yes, kama kawaida yangu.
Tiketi unayo?
Nina tiketi ya VIP. Niko live. Yaani nimejikoki kila idara.
Sana.
Ni kwamba tu kusubiri muda, wakati na saa.
Na kuna baadhi ya watu mitandao wanadai kwamba nyie mnaanza kutukana mamba na hamjavuka mto. Mnatukana Yanga, nyie mmecheza?
Haijalishi kizuri kinajiuza, kibovu
Kwa kibovu kipi?
kinajijua. Uwezo ukamleta mtu ambaye huwezi kupimana naye, uwezo jitizame kwanza wewe ni wa aina gani. Alafu timu kubwa inajulikana, usijivunie usajili wakati mpira ni ndani ya dakika 90. Jivunie kwenye ndani ya pichi, usijivunie nje ya uwanja. Ndani ya pichi ukiwa na timu bora ndio unaweza kufanya vizuri. Ndipo unaweza kuwafurahisha mashabiki katika siku zenu ambazo ni bora. Siku ya wananchi au siku ya Simba Day ni siku ambazo zinahitaji kuwa bora sana. So nje ya uwanja tu, mpaka ndani ya uwanja. Na furaha yetu inamalizika kutengenezwa ndani ya dakika zile 90 kwa kupata ushindi mnono. Tunajua tulichokisajili ndicho au sicho.
Sawa, kuna watu wanajaribu kuzungumza, kuna wachezaji ambao wameondoka kama watano, wachezaji ambao walikuwa tegemezi na huenda Simba bado hawajajitengeneza vizuri wale wachezaji wapya wanaokuja, na nyie mna matarajio makubwa sana. Wewe unawaambia nini watu wanaozungumza hivi?
Mimi Naamini Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora. Inapofanya usajili inaangalia wapi imevunja, wapi inaenda kupajenga. Kwa hiyo unapotoa wachezaji kwamba uliona kwamba wameondoka kina Wawa, kina Mugalu, kina Kagere. Kwa hiyo wachezaji wale naamini Simba haiwezi kuacha bila sababu. Tunasema pia sio kama viwango vyao vimeishia uwezo. La, ni kwamba kuna wakati inafika lazima tubadilishe mifumo ya uchezaji wetu. Kadri siku unavyozidi kwenda mpira unazidi kuwa biashara. Kwa hiyo imeona wale wapunguze, kuna watu zaidi ya wale wameingia ndani ya timu. Mimi nina imani tuache wenye maneno waongee, kila mtu anaweza kaongea lake, lakini msema kweli ni uwanjani peke yake, kwa sababu hata wale tukiangalia kwa macho wanatangazwa, wanasemwa vizuri. Ila kesho siku ya Simba Day ndio tutaona uzuri wao uko wapi na ubovu wao uko wapi, kama tulivyouona ule wa jana.
Sawa, mna muda mrefu sana hamjamfunga mtani. Tarehe 13 mnakutana naye. Nyie kama Simba mnasemaje? Na wao wanasema nyie ni wateja wao.
Pale tunataka tuulize, tukatoneshe kidonda au tuendeleze mshono pale pale? Yaani wanatakiwa watujibu wao, kwa sababu Vipers wameweza kuwatia kidonda. Sisi nataka kwenda tuambie tukishone au tuendeleze kovu pale pale. Tarehe 13 ndio itaamua nani alisajili vizuri, nani ana wachezaji bora. Ila mimi naamini timu yangu ina wachezaji bora, imefanya usajili mkubwa na mzuri na wenye kuonekana kabisa. Usajili sio machoni mwa watu, usajili ni ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kesho ndio itatuonyesha kwamba dakika 13 zinatufaa au hazitufai.
Sawa, mimi nashukuru sana. Nani majina?
Kwa majina naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports.
Ah, ndio maana unaongea vizuri sana, smart sana.
Yeah, Instagram napatikana kwa jina la Baby Mary Simba TZ.
Tunakutafuta Instagram wewe.
Thank you.
Twenzetu mwanetu, twenzetu tunaendelea kupiga story na wanetu kutoka Simba. Inakuwaje?
Shwari, niambie fresh kwema.
Hujavaa jezi kwa nini?
Bana niko si unaona bango linaongea.
TMT, TMM.
Majukumu kidogo lakini ninayo, niko ofisini mzee.
Uko ofisini kumbe? Zungumzia kidogo. Je, huu ni msimu wa pili mnafanya kazi na Simba.
Majukumu ndio. Yes.
Mwitikio wa msimu huu na uliopita ukoje?
Bana, mtikio ni mkubwa tu. Yaani Simba kadri mnavyozidi kuzindua jezi, mwitikio unazidi kuwa mkubwa. Naona msimu uliopita tulizindua, mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Msimu huu mwitikio unazidi kuwa mkubwa. Yaani siku zinavyozidi kwenda mwitikio unazidi kuwa mkubwa. Yeah.
Mimi kwa haraka haraka watu wanadai kwamba mmewalimit jezi moja moja.
Bana, kiukweli kabisa jezi ni chache na hata afisa habari wa Simba mwenyewe alizungumzia hili swala. Kwa hiyo wana Simba nafikiri mashabiki wanajua kama jezi zimezokuja ni chache. Kwa hiyo hizi tumezindua tu leo, lakini Jumatano zitakuja jezi. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi maduka yote ya Vunja Bei Tanzania nzima yatakuwa na mzigo. Kwa hiyo wana Simba wewe na amani.
Sasa Simba itakuwa ishapita.
Itakuwa imeshapita, lakini Simba na Yanga tayari hiyo mechi ya Simba na Yanga wana Simba wote watapata jezi.
Okay.
Simba hii jezi ni chache kutokana na changamoto zile za mdhamini mkuu. Nafikiri afisa habari wa Simba alizungumzia hilo.
Alizungumzia hilo.
Lakini cha kuongezea hapo ni kwamba hii jezi ya sasa hivi tumeboresha sana. Tumetoa different features ambazo hazijawahi kutokea hata Madrid hana.
Ah, nini hizo baba? Mbona kama unapiga
Jezi unaona? Jezi, hii hapa jezi, angalia. Jezi haikubani bwana bro. Yaani jezi unaona hapa katikati hapa, unaona hapa.
Unaona mimi sini?
Unaona huu mistari, hamna jezi na hii mistari. Hii mistari haijawekwa kama rangi. Hii ni features ambayo unaona ni elasticity. Yaani kwa maana ya kuwa hata kama ukimbia, ukitanuka, ukipata joto hii inakuwa inatanuka. Hii hata Madrid hamna bro. Hii ni Simba.
Fred Vunjabei watu wanasema kwamba jezi yenyewe midogo na nini. Wewe unasemaje kwamba ni fake nyingi?
Jezi. Bro, hamna fake. Hizi OG. Hii jezi imetoka UK bro, imeshuka na flight ndege. Vunja Bei au Simba ndo kampuni yoyote ambayo ndo kampuni pekee ambayo inaweza kusafirisha jezi kwa ndege. Jezi imekuja na flight bro. Haijaja sio na meli nini, imekula mwewe hii. Imetoka UK. Angalia jezi, hamna jezi kuna fake jezi ya hivi.
Nimekubali mwanangu.
Jezi ya hivi na ni fake kweli.
Basi sawa mzee wangu, tunaendelea kupiga story.
Wamevujisha jezi sio?
Unasemaje?
Eh?
Unasemaje?
Hii quality ya jezi iliyotoka hata Madrid wenyewe hajatoa.
Kwani unahitaji Madrid nawe?
Eh? Sasa ndio timu kubwa duniani.
Kwani unahitaji?
Sasa ukitoa Madrid sasa hivi inafuatia Simba. Sasa hii jezi iliyotoka Simba Sports, hii quality, uzuri, Madrid hajatoa.
Watu wanasubiri kuona mapungufu ya jezi waendelee kuwasema.
Sasa hii jezi ukiangalia na mapungufu wapi? Haina pungufu hata sehemu moja. Ndio maana nikakwambiaje? Uzuri wa hii jezi dunia nzima hakuna. Madrid hajatoa, Chelsea hajatoa, Man City hajatoa. Hii jezi kali. Kwa hiyo jezi inapatikana wapi? Simba Sports kwa Fred Vunja Bei.
Sawa, wewe shabiki wa Simba, jezi zinadaiwa zimechelewa sana. Kwako wewe unaichukuliaje kama shabiki wa Simba?
Hilo kwa kweli tulivumilia. Tulivumilia, tumesemwa sana, ila tumetukanwa sana mitaani, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jezi imetoka na kama unavyoona tupo ndani sasa hivi. Jezi tushavaa kabisa. Na hizi jezi bwana, hatuvui tena mpaka tunamgonga yule jamaa yetu yule mwananchi.
Nakubali. Nani kwa majina mwanangu?
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Omari Ali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.